Hello mabibi na mabwana, mimi ni Christina Shusho na naomba nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha Hekima za Bitina. Inawezekana bado kuna mtu ananiangalia wanauliza kwa nini Christina anafanya Hekima za Bitina. Jambo la kwanza nataka ufahamu tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Tunasaidiana katika njia nyingi na naamini sana msaada mkubwa unaoweza kupewa wa kwanza ni kukutengeneza ufahamu wako. Ninapotumia muda wangu kwenye Hekima za Bitina, nataka nijenge mtu msikilizaji wangu kwenye ufahamu wake katika eneo dogo ambalo mimi naweza kuchangia. Najua siwezi kufanya vitu vingi kwako, lakini nina kasehemu kadogo, na najua kupitia maneno haya ya Hekima za Bitina yanakusaidia kwa sehemu ndogo, na naamini hiyo sehemu ndogo inaweza kubadilisha maisha yako. Kumbuka lengo letu ni kusaidiana ufahamu. Kila kitu kinaanza na ufahamu. Karibu basi uweze kunifuatilia katika kipindi hiki cha Bitina. Na leo nina special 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 edition ambayo kiukweli nataka nielekeze sana kwa kina dada, kina mama, young ladies. Young ladies, kwa sababu kwa umri wangu siwezi kuambia sana watu wakubwa sana wanaonizidi wanaelewa vitu vingi sana kuniliko. So nitabezi kwa watu wa age yangu na kwenda chini, ndio kitu nachotaka ukifanya leo. Now, dear ladies, dear young ladies, inawezekana una mapito mengi ambayo unapitia, lakini kikubwa katika mapito yako unajaribu kutafuta namna ya kukubalika. Sasa hivi tuna trend kubwa ya mabinti zetu ambao wanataka kutoka, wanataka kutoboa, wanataka kujulikana katika jamii. Wametafuta njia pekee itakayowafanya wajulikane ni kuweka maisha yao kwenye mitandao ya kijamii. Na katika kuweka maisha yao kwenye mitandao ya kijamii, wanaona ukija umevalia tu suti, umeweka hapo unakaa kama mtakatifu au mwanamke wa heshima, huwezi kujulikana. Dear young ladies, umekuja na staili ya kuvua nguo ili sasa uweze kupata likes, uweze kupata comments nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Yani, you cheap yourself, you lower yourself that level. Kujivua nguo ili uweze kupata likes nyingi na comments nyingi. Kweli utazipata comments nyingi, kweli utazipata likes nyingi, lakini utayapoteza maisha yako. Likes haziwezi kuletea hela, comments haziwezi kuleta hela. Maisha yako yana thamani sana. Kumbuka, kitu chochote kizuri msingi wake, nyumba nzuri unayoiona huko nje ambayo imepandishwa na magorofa mengi, na kuambia msingi wake umetengenezwa kwa uimara mkubwa sana. Msingi wa maisha yako unategemea leo unavyoishi. Ukianza kujivua nguo ati kwa sababu ya likes, kwa sababu ya comments, umesahau kwamba maisha yako yana thamani sana, na Mungu amewekeza vitu vingi ndani yako ambavyo hivyo ni dhahabu, hivyo vitakufanya uwe mtu bora kesho, uwe mama bora kesho. Lakini imagine, kwa sababu tu ya kutaka watu wa follow account yako, likes nyingi na comments nyingi, umeamua kujivua utu wako, umesahau kwamba kesho yako ni bora na ina thamani sana. Dear young ladies, you still have time to change. Badilisha hiyo. Hasara unayojitengenezea ni kubwa kuliko faida. Inawezekana ukaanza ukafurahia watu wamecomment kwenye picha yako, wamelike kwenye picha yako, lakini hasara unayosababishia ya baadaye ni kubwa sana. Kumbuka wewe ambao bado unajiona ni kijana, kesho ni mama, na tunategemea kuwa na kizazi chenye wanawake bora. Taifa linajengwa na wanawake. Taifa hili liwe bora, lazima liwe na wanawake bora. Dear young ladies, tunakutegemea uwe mama bora kesho kwa ajili ya taifa hili. Sasa hayo unayoanza kufanya, unaharibu kizazi, unaharibu maisha yako. So unaharibu ule mkusanyiko wa mama ambao tunatarajia watengeneze taifa letu. Tutawapata wapi tena wanawake wengine kama wewe na hao wengine wanaojivua nguo kwa ajili ya kupata likes? Wameamua kufanya hivyo, lakini nakwambia ni kwa muda tu. Miaka ya 2000 ya kukuwa na vitu kama hivyo, lakini nataka nikuhakikishie hata kizazi kinachokuja hivyo vitu havitakuwepo, kuna utakuja na vingine, lakini tayari utakuwa wewe umeharibu maisha yako. Don't do that. If you are doing it, you can stop it now. It's not too late. Unaweza ukabadilisha maisha. Unaweza ukaamua kuwa mwanamke bora. Kama ulidanganywa kwamba ukivua nguo na kupiga picha na kurusha kwenye mitandao ndio unapata followers wengi haraka, nakwambia unaenda kuita wenda wazimu, unaita vichaa, Wale wasiokuwa na akili kama wewe ndio wanakuja huko. Kama ulifikiri kuvua nguo na kutembea nusu uchi ndio utapata mwanaume, utavuta wanaume wenda azimu kama ulivyo sasa hivi. Lakini kupita kutoka kwenye Hekima za Bitina, kwenye meza hii kuu, hatutaki tuwe na wanawake wenda azimu, tunataka tuwe na real women ambaye ni wewe. It's never late. It's not too late, you can change. Hata kama ni mwanaume unayemtafuta, umeambiwa kwamba ili wanaume wapate lazima uwaimpress, uwavutie. Wanaume hawavutiwi na vituko kama hivyo. Na kwambia watakao kuja kwako hawezi kuwa mwanaume wa kukuoa, ni wenda wazimu ambao wanakuja kukuchezea na kukuacha. The moment wakitaka kuoa, wanatafuta mwanamke ambaye ataishi naye. Wewe wanakuona ni mali ya wote. Yaani unasubiri tu uende sokoni kila mtu aje kwako akuchezee na akutupe. Dear young ladies, bado tuna muda sana ambao unaweza ukatengeneza, unaweza ukarekebisha unachokifanya. Wacha nikwambie, hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako ni kubwa. The potential you have is just too big. Yaani na kila nikiona umevua nguo nasikia vibaya, kwa sababu naona talent na vipaji vya Mungu alivyoweka ndani yako ni vingi ambavyo vinafaa kukupatia utajiri, ni vingi ambavyo vinafaa kukupeleka kote unakotakiwa kwenda duniani. Unaweza kuwa Samia ajaye. Mbona unaharibu maisha leo? Mbona unaamua kujishusha na kujidhalilisha that much? Haijalishi historia ya maisha yako ilikotokea, haijalishi umezaliwa katika familia gani, haijalishi mama yako alikukataa au ilikuwaje, lakini nataka nikwambie wewe umebeba hatima ya familia yako, unaweza ukabadili historia. Dear young ladies, stop what you are doing. Kama unajua unatafuta umaarufu kwa kukaa uchi, please, ulicho nacho ndani ni kikubwa kuliko umaarufu unaotafuta wa muda mfupi. Nakwambia hicho unachokifanya ni cha muda mfupi sana, na najua utakuja utaregret, lakini hatutaki ufike mahali ambapo unaweza ukajuta. Mimi bado kama Christina nakwambia kuna nafasi ya kurekebisha, and we are here, we wanna help you, we want to help you. Please badilika, acha kuvuavua nguo. Wewe ni mwanamke wa thamani sana, tunakuheshimu, tunakutegemea. Kama taifa linajua wewe ni mwanamke wa thamani sana. Change. Stop your stupidity right now. You can be a better woman. You can be a better mother. Wewe ni mti wa mgongo wa taifa. Wewe ni nguzo ya taifa hili. Dear young ladies, change now. Usivue nguo tena kwa ajili ya likes. Usikae tena nusu uchi kwa ajili uvutie wanaume. Don't do that. Men are just men. Watamfuata yule ambaye wanaona huyu ndiyo mwenyewe. Stop your stupidity. Thank you for listening.